وفق من شاء لاغتنام المواسم، وفقه في الدين من أراد به خيرا وأسسه تأسيسا، وجعل مقاصد علمه أولها طلبا ونشرا وتقديسا. فأشهد أن لا إله إلا الله وحده المعبود بالصدق، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالحق والصدق، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه صلاة تتوالى وتتوارى وتربو. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، واعلموا أن تقواه فوزا، وأنه من يتق الله سبحانه فاز في الدنيا والآخرة. ألم ترون كيف قال سبحانه: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. أما بعد، فيا عباد الله، إن الكلام اليوم حول الموضوع عظيم، وهذا الموضوع يشمل كل أحد منا، موضوع العلم وطلبه. أيها الأحبة، ndugu zangu waumini wapendwa, nimeanza kwa kuzungumzia na kumtakasa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye anamwafikisha kupata ilmu na fiqhu amtakiaye khairi katika dunia na akhira. Na huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya makusudio ya ilmu yake kuwa la kwanza kabisa katika hayo makusudio ni kuitafuta ilmu, thumma kuieneza katika dunia, na baada ya hapo ni kutakasa nafsi yako mwenyewe na wale unaowalingania. Ndugu zangu waumini, nimeanza na neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala la kuwahusia pamoja na kujihusia mwenyewe ya kuwa tumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuzidishe kumtambua na kuogopa adhabu zake na kuepukana na yale aliyotukataza. Ndugu zangu waumini, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, na lau ingelikuwa watu wa nyumati zilizopita ama vijiji vya watu vilivyoangamizwa, ingelikuwa wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taqwa, angewafungulia baraka za mbingu na ardhi. Lakini walichokifanya watu hao mpaka akawaangamiza Allah, anasema Subhanahu wa Ta'ala, walakin kadhabu, walichokifanya ni kukataa na kuwafanya mitume wake kwamba ni waongo, kuambia kwamba mitume hao ni waongo, walichokuja nacho sio sahihi. Na neno alkidhba au alkadhb katika lugha ya Kiarabu lina maana mapana, lakini laysa al-yawma mahallu dhak, leo sio eneo la kuzungumzia hii nukta ya alkadhib. Leo tumekuja na kuzungumza nukta muhimu ambayo kila mmoja wetu anamhusu, nayo ni nukta ya ilmu, hasa ilmu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala na wale waliokuwa wametumwa miongoni mwa mitume wameizungumzia. Ndugu zangu waumini, katika hadithi ambayo ni muhimu sana kila mmoja wetu kuijua ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu arda, hadithi ambayo ameisimulia Sheikh Albani katika Sahihul Jami', na akasema ni hadithun sahihun, hadithi ambayo imethibiti na katika sanadi yake hakuna shida. Akasema hadithi hii, ndugu zangu waumini, kabla sijaizungumzia, ni hadithi ambayo itawasisimua baadhi yenu na ni hadithi ambayo baadhi yetu itatupa furaha na kuendelea katika pale tunapoendelea katika hali nzuri. Hadithi yenyewe ni pale aliposema Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema yaqulu sallallahu alayhi wasallam, ilivyokuja katika hadithi anasema anin nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, anasema mtume wa Allah, rahma na amani viwe juu yake, anasema inna Allaha, hakika ya Allah, yubghidhu kulla alimin bidunya jahilin bil akhirah. Inna Allaha subhanahu yubghidhu kulla alimin bidunya jahilin bil akhirah. Wa hadha alhadith sahihun.
Hadithi hii imesimuliwa pia katika kitabu cha Musnad Imamu Ahmad na pia katika kitabu cha Al-Baihaqi As-Sunan ameizungumzia, na imekuja katika alfadhun shatta, matamshi yaliyokuwa ni tofauti tofauti, lakini almaqsud nahwu hadha, maksudio yake ni kama hivi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakika yubghidhu subhanahu, bimaana la yuhib, Allah anachukia kwa maana hapendi, kulla alimin bidunya, kila mwenye kuijua dunia yake, yani yaarif kulla alashya allati yasilu biha ila masalihi dunyawiya, anayajua mambo yote ambayo yeye anafikia kwa kuyapitia hayo mambo yake maslaha yake ya kidunia. Lakini dhaka shakhs, hali ya kuwa huyu mwanadamu jahilin bil akhirah, ni jahil, ni mjinga, ni mtu mwenye kuwa hana ilmu kuhusiana na ma yajlibuhu ila maslihati al-akhirah, ay maslahati al-akhirah, hajui yale yanayompeleka kwenye maslaha ya akhirah. Ndugu zangu waumini, hii ni waid ambayo ni kubwa kwa wale ambao tumejikita katika kusoma mambo ya dunia, na ikitangaza darsa katika msikiti hapa, kullu wahid yansarif, kila mmoja anaondoka zake, kaannana naarifu kulla al-ashya fi al-islami, kama vile tunajua kila mambo ama kila jambo katika dunia, yani katika Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu, leo nimekuja na ilaji na tiba ya jambo hili, ili tusiwe wale ambao Allah anawachukia. Wanazuoni wametuelekeza vitu gani tufanye ili tuwe miongoni mwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda. Lianna ash-shay'a fi al-arabiyya yu'rafu bididdihi, jambo lolote katika lugha ya Kiarabu linafahamika kwa kinyume chake, na kinyume cha bughdhu wanasema wanazuoni, kama ilivyokuja katika kulliyat, katika kitabu kimoja cha lugha ya Kiarabu al-Kulliyat, anasema al-mahabba, kinyume cha kuchukia yani ni kupenda. Kwa hivyo ili tupate mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pale tunapotakiwa kufanya anachokitaka. Na nini anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Tunaanza na aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza katika suratu Muhammad, sura ya 47 aya ya 19, anaposema subhana, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. La kwanza unalotakiwa kulifahamu mja wewe ya kuwa hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, yani hakuna anayeabudiwa bilhaqi isipokuwa Mola aliyetuleta duniani akatuumba kama tulivyo, akatuleta duniani kama tulivyo, na pia anaturuzuku daiman wa dawama. Hadha alilah, huyu Mola ambaye anaabudiwa huwa almabudu bilhaq, kama nilivyoanza kuzungumza katika khutba, yani katika mukaddima wangu, kwamba yeye ndiye anayeabudiwa kwa haki. Anakuelekeza ya kuwa ujue wewe mwanadamu, yani ittakhidh alilm, chukua ilmu ya kuwa hakuna pasaye kuabudiwa isipokuwa Allah. Sasa wanachuoni wanasema kama anavyosema Sabiqu lilBarbari, anasema qad qila fi kalamin qabli ay al-aqdami inni wajadtu alilma bitaallumi. Haiwezekani ndugu zangu, kabla sijafafanua maneno hayo, mtu kupata elimu mahdhan pasipo na kuitafuta. Lakini wanasema wanachuoni, ili upate elimu lazima uitafute. Wa hadha yashmal, yani na hili jambo linakuwa linaunganisha moja kwa moja bazlul juhd, kutumia juhudi ili ufikie kupata ilmu ya la ilaha illa Allah. Miongoni mwa masahaba ambaye anaitwa Jundub ibn Abdullah anasema katika hadithi ambayo imesimuliwa katika kitabu cha Imamu Ahmad katika Sunan, na pia hadithi hii imekuja katika vitabu mbalimbali, yani ni hadithi ambayo ni athari pia. Anasema katika athari mwishoni, kunna, sisi tulikuwa nataallamu al-imana qabla al-Quran wa nahnu fityanin, na anasema tulikuwa sisi tunasoma imani kabla ya kuisoma Qurani, na tulikuwa ni vijana wanaokaribia katika hilm, yani katika kubaleghe. Na akamalizia akisema walamma ay thumma lamma taallamna alqur'ana, Zidna imanan, na pale tulipokuwa tumesoma Qur'ani tuliweza kuongeza imani. Wanachuoni wameifanya hii kuwa ni elekezi, hadithi hii ama athari hii ni elekezi katika vile tunavyotakiwa kutafuta ilmu. Sisi wanetu tunawapeleka madrasa ili wajifunze namna ya kutamka Qur'ani, na pamoja na hivyo namkuta mtu amehifadhi Qur'ani nzima, lakini akida yake ni batil, siyo sahihi. Lakini masahaba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwafundisha kwanza iman kabla ya kuwafundisha Qur'an. Walamma taallamu alqur'ana zadu imanan, na walipokuwa wamesoma Qur'ani iliwaongezea imani. Fa idhan ibadallah, ndipo anaposema Umar radhiyallahu ta'ala anhu, imesimuliwa katika akhlaqu hamalati alqur'ani na al-Ajurri, anaposema Umar anasema radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu, ta'allamu alilma, yani jifunzeni elimu. Wanachuoni wamefafanua maneno hayo ya kuwa kujifunza ilmu ni pale unapokuwa unaanza na iman, thumma tataallam alqur'ani lianna alqur'ana yuzidka fi imanik wala faida fi qur'ani bila imanin. Ibadallah, wewe utakapokuwa umesoma Qur'ani pasipo na imani huna faida yoyote, lakini yule anayeanza na iman fayathiq bidhalik thumma yataallam alquran, hadha huwa yani yantafi bidhalik. Law samahtum, huyu ndiye ambaye atakuwa anapata manufaa ya kuisoma Qur'ani. Kwa nini? Imani imekaa katika moyo wake. Sisi tukiitwa katika masala ya aqida, alkull yara nafsahu aliman, kila mmoja anaona anayajua, lakini kuna mambo mengi ambayo yanawatoa watu katika iman, wala taarifuha ant, na wewe huyajui. Na masahaba walifundishwa imani kabla ya Qur'ani, kwa sababu tunao mahafidh ambao wamebeba kitabu kama vile wamebeba kama himaru ambaye anabeba mzigo, yani kama punda ambaye anabeba mzigo, kama mathali alhimari yahmilu asfaran, hajui lolote kwenye Qur'ani, hajui tafsiri yake, hajui chochote. Ndio maana Umar bin al-Khattab, hii nukta inaletwa katika tabia za wale wanaobeba Qur'ani, ili wasikae tu kwamba mimi najua kuitamka Qur'ani, bali wasome ilmu inayohusiana na Qur'ani. Wa hadha alilmu mabda'uhu aliman, na hii ilmu inayohusiana na Qur'ani inaanza na imani. Usipokuwa na iman thabit, utakuwa miongoni mwa wale wanaoangamia hata kama umehifadhi Qur'ani nzima. Ndugu zangu waumini, nukta ifahamike ya kuwa tunaweza tukapata bughdhi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa hatujui hata kile tulichokipata. Wewe umesoma mambo yote ya dunia, lakini akhira yako umeisahau. Na akhira inaanza na kuamini iman. Utakapomwamini Allah katika umoja wake subhanahu wa ta'ala, kisha ukapata zile nguzo zote za iman, na miongoni mwa nguzo za imani ni kuamini akhira yenyewe. Ndugu zangu waumini, kuna mufradat, kuna maneno misamiati ambayo wanazuoni minas sahaba wa man tabi'ahum biihsan, miongoni mwa masahaba na wale waliowafuata katika ihsani, wamezungumza maneno ambayo talaba alilmu, yani wale wanaotafuta ilmu wanatakiwa wayazingatie katika utafutaji wao wa ilmu. Cha kwanza ni hii iman, kisha unasoma alquran. La, anasema Umar radiyallahu ta'ala anhu, tusome ilmu, kisha akaja kufafanua neno hili zaidi, ambaye anaitwa Abul Aliya Ar-Riyahi, aliposema ta'allamu al-islama, ta'allamu al-islama. Ameizungumzia hii hadithi Ibn al-Waddah katika kitabu cha Al-Bid'i wan Nahyu anha, akisema wewe soma Uislamu, kinachokusudiwa katika Uislamu ni yale ambayo utayajua ya kukinge kutokana na kuingia katika shubuhat, imma fi umuri al-aqidiyya, yani fi al-umuri al-i'tiqadiyya, am katika masala ya muamalat. Jifunze Uislamu ndugu yangu muumini. Uislamu unaokusudiwa hapa sio kusoma tu nguzo za Uislamu ziko ngapi? 4, 5, 6. La, Unatakiwa ujue Uislamu kwa maana ya yale yatakayokukinga kuingia katika shubha zilizomo katika Uislamu wenyewe. Ndio maana kitabu hichi ni kitabu cha bid'a yaliyozuliwa katika dini na namna ya kutukinga sisi kuyaelekea, na anasema ilaju dhalika an nataallama alislama, tiba ya hivyo ni sisi kuusoma Uislamu bidiqa. Aqulu ma sami'tum astaghfirullah li wa lakum wa akafati almuslimina wal muslimat fastaghfiruhu wa tubu ilayhi innahu kana lil awwabina ghafuran. Alhamdulillah alladhi ja'ala al-ilma lil khairi al-asas wa ba'atha Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam rahmatan linnas, amma ba'd, fa ya ibadallahi usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi azza wa jalla. Na kuhusiana ndugu zangu waumini pamoja na mimi nafsi yangu, tumtii Allah na tuwe na takwa iliyokuwa sahihi. Katika kuwa na takwa ni kujua namna unavyotakiwa kujilinda. Anasema miongoni mwa wanazuoni Ibn Taymiyyah Al-Hafidhi, anasema a'dhamul maqamat ay al-karamat, akasema luzumu listiqama. A'dhamul karama luzumu listiqama. Ukitaka karama, kuna wenzetu mnaijua karama, yani uwe na vile umepewa karama kwa maana ya kitu ambacho ni kama ona ama kama iza, kama heshima fulani katika hali tofauti tofauti. Lakini ukitaka hiyo karama, basi zidi kuwa na istiqama, yani mshikamano ama msimamo. Utakaposimamisha imani yako, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mmoja kati ya masahaba, qul amantu billahi thumma istaqim, sema mimi nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha uwe na msimamo, yani usimamishe hiyo imani. Imani haitaweza kusimama kama hujui. Kwa nini? Kwa sababu anasema Ibn al-Qayyim al-Jawzi hinama kana yahki an halati al-alim ar-rasikh bil-ilm, alipokuwa anazungumzia mwenye kujua, mwenye ilmu ambaye amebobea, katika kitabu chake ambacho nyote mnakijua, ambacho anasema Miftahu Dari Saada, anasema huyu mtu ambaye ana ilmu rasikh, ilmu iliyokuwa ni ya undani kabisa, anaelewa imani yenyewe, anaijua akida yake, atakapokumbwa na jambo la shubha katika dini, basi analiondoa kama lilivyokuja, wahdan ba'da wahd, moja baada ya lingine. Lakini wewe kuna masala takhtalitu alaik, kuna mambo yanakuchanganya katika dini yako hiyo yenyewe, hujui hili ni sahihi, hili sio sahihi, na hutafuti ilmu. Unafikiri utakaa tu utaondoka, wakiambiwa watu waje kwenye darsa utaondoka zako, utaipata wapi ilmu? Na usipokuwa na ilmu katika masala ya akhira, unaweza ukaangamia katika hiyo akhira. Nasallallahu alafwa wal afia. Kwa hivyo ndugu zangu waumini, kutafuta ilmu sasa kuna mambo haya ambayo ni ya kulahidh, ya kuzingatia. La kwanza anasema Ibn al-Qayyim katika kitabu hichi hichi Miftahu Dari Saada, anasema ananukuu ijmaa ya wanazuoni ya kuwa ilmu la, yani kalimatul fiqhi, kama nilivyoanza katika muqaddima, la tutlaqu ala ahadin bimujarradi alilmi, kusema kwamba huyu mtu kaifahamu dini si vile mtu anavyokuwa ana riwaya nyingi kama anavyosema Imamu Malik, au kama ilivyokuja katika maneno ya athari za Ibn Mas'ud kwamba laysa alilmu bikathrati riwaya, kwamba elimu sio kuwa na manukuu nyingi, una nukuu sana, la bal inna alilma, ilmu katika maneno hayo ipo katika mambo mawili. La kwanza alkhashya, unyenyekevu. Sasa unaweza ukawa mwanachuoni lakini mutakabbir shuwaya, unaweza ukawa na kibri, huna unyenyekevu. Watu wanahisi unyenyekevu ni kwa Mola tu. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan, na wanazuoni wanaitumia hii aya kuelezea unyenyekevu katika dunia kwa mwenye ilmu. La pili, ndugu zangu waumini, alilmu ukiwa nayo kama anavyosema Sheikh Ibn Qayyim Al-Jawzi katika Miftahi Dari Saada, anasema wa maratibu idraki khitabi shar'i thalatha, Na pale unapotakiwa kuwa umepata kujua maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi una ngazi tatu. Ya kwanza, liyakuna wahid biilmin, mtu anaweza akawa na ilmu wa dhalika idrak khitabi shar'i, ni hapo anapokuwa anajua zile nukuu Allah amesema 1 2 3, lakinahu lam yasil ila alfiqh, hajafika kwenye daraja la kuifahamu dini. Anajua hadithi, anajua aya, lakini haelewi. Sasa hao ni wengi sana katika jamii yetu. Umebeba Qur'ani, umesoma mutuni za hadithi nyingi tu, lakini lam tafham ba'd, hujaelewa, upo tu. Sasa ukitaka kuingia katika daraja la pili, anasema wal fiqhu, na kinachoitwa fiqhu anasema ni vitu viwili. Idrak khitabi shar'i ni pale unapokuwa unazijua zile nususu shar'iyya, yani yale mazungumzo yaliyokuja katika Qur'ani na Sunna, wal amalu biha, na kuyatendea kazi ala sahihi, kama alivyokuja miongoni mwa wanazuoni Yusuf akasema, na mtu anatakiwa atafute ilmu ya ibada katika usahihi wake na ubaya wake, yani usakimu wake, ugonjwa wake. Unaweza ukawa unafanya ibada kama alivyomuona mtu mmoja, tukimalizia, sahaba mmoja Hudhaifa bin Yaman anamuona mtu mmoja anasali, akawa anaswali anaswali, kisha akamwambia baada ya swala, kwani toka muda gani wewe unaswali hivi? Akasema, unajua miaka 40. Akamwambia, lau mut, ungekufa katika hali hii, lamita ala ghairi fitrati nabii sallallahu alayhi wasallam, ungekufa katika hali ambayo sio ule Uislamu sahihi aliokuja nao Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume ambaye katika hadithi ametuambia sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mie ninaswali. Sasa sisi hatujaweza kumuona Mtume, lakin natalaqa alilm liman sami'a wa man sami'a wa man sami'a, kama jaa fi alhadithi sahih an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Sisi tunapokea ilmu kwa wale waliosikia na wale waliosikia wale waliosikia. Imekuja katika hadithi sahih ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, anasema antum tasma'una, au ilivyokuja tasma'una, wa sayusma'u minkum wa yusma'u minkum man yasma'ukum wa yusma'u mimman yasma'ukum. Hadha alhadith sahih marwiyin fi inda Abi Daud, hadithi ni sahihi, imekuja katika kitabu cha Sunan Abi Daud kwamba nyie mnanisikia, yani anawaambia masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnanisikia nikiwafundisha hadithi na mengineyo, na watakuja kuwasikia wale matabi'i nyie, na wale watakaokuwa wamekusikieni nyinyi watasikika na watu wengine. Wa hadha alilmu yu'khadhu kadhalika bisanadin ay isnadin, hii ilmu inachukuliwa hivyo ya Kiislamu. Huwezi kukaa huko popote ulipo ukachukua kitabu ukaanza kujisomea. Man sami'at, umemsikia nani? La, unatakiwa msikie mtu ili uwe ala basiratin fima taqra wa ma tafham, uwe unavijua vizuri vile unavyovisoma na vile unavyovielewa wewe. Huwezi kuamka tu usingizini ukasema mimi na kitabu changu nitakuwa mwenye mwanachuoni. Hakuna hicho kitu. Lazima usikike na umsikie mtu, na vile ndivyo ilmu inavyochukuliwa ya kisheria. Ndugu zangu, hali hii ina mambo mengi ya kuzungumzia. Nataka nifupishe mazungumzo yangu kwa nukta mbili. Nimeanza kwa kusema kuna mushkila, kuna tatizo, na tatizo lenyewe ni kuwa Allah anawachukia watu ambao wanajua sana dunia yao, lakini akhira hawaijui. Nikasema na tiba ya hili jambo ni pale tunapotakiwa kutafuta ilmu ya kisheria ambayo itatufikisha katika maslaha ya akhira. Na ilmu ya kisheria haichukuliwi tu kwamba mimi nimekwenda nimesoma madrasa, nimesoma Qur'ani, najua juzu 3 4, sizielewi hata tafsiri yake. Hakuna hicho kitu. Bali unakotakiwa kuanza ni pale unapotakiwa kusoma imani. Usome imani kwa maana ya akida yako. La pili usome Uislamu, yani uje usome hapa fiqhu, natakiwa nifanyeje? Na la tatu sasa usome Qur'ani kwa maana ya tafsiri na yale yaliyomo. Nimeacha jambo moja miongoni mwa madaraja ya ilmu, nalo ni daraja la mtu kuwa anajua maalati al-umuri. Unaijua nusus, unazifanyia kazi na unajua yaliyoko juu yake, unajua mambo mengi yaliyoyazunguka. Sasa ndugu zangu wa umin, tukishakuwa tumeisoma dini Tutaanza kuwa miongoni mwa wale Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda. Kinyume na hapo, tutakuwa tunajua aya nyingi, hadithi nyingi tumezikariri, lakini hazitunufaishi duniani wala katika akhira. Ndugu zangu, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tusamehe kwa kuwa tunamkosea katika hali kama hizi. Wengi wetu miongoni mwetu tumejikita sana katika dunia na kuisoma na kuifahamu, lakini kwenye dini nina juzu mbili ama moja ama sina hata juzu moja. Sasa ndugu zangu, Allah hivi hapendi, na kama Allah hapendi, ni sisi jukumu letu kubadilika, na tunaweza tukabadilika kwa sababu bado muda tunao, na mwanadamu hawezi kusema nimeacha, nimepoteza hata matumaini mpaka afariki kutoka duniani. Maneno yangu yamekuwa ni marefu sana kwa sababu ya umuhimu wa nukta hii. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anisamehe kwa kuwa nimewachelewesha sana. Innahu subhanahu ghaffar. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tufungulie milango ya kuijua ilmu sahihi na kuifanyia kazi. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie ziada ya rahma na amani juu ya mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Namuomba Allah atuonyeshe haki popote ilipo na tuifuate katika nafsi zetu na katika viungo, kwenye viungo vyetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe sisi na wazazi wetu na ndugu zetu na ndugu zetu wote katika imani na ndugu zetu wote katika familia zetu, na Allah atuunganishe sisi mioyo yetu duniani hapa na siku ya Kiyama. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie sisi hapa katika MUM tuweze kuwa ni mfano kwa watu walioko nje. Innahu subhanahu ala dhalika qadir. Wa usalli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.